Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuja uwanja wa ndege wa kimataifa na mtangazaji wa Global TV aitwaye Zari Mapito. Wengi wanamfahamu kama jina la Zari Mapito, lakini pia yeye ni Zari Tabu ya Njaa, ndio jina lake ambalo lipo kwenye kitambulisho cha mpiga kura. Na kuja kwake akiwa anatoka nchini India, amekwenda baada ya mwanadada Sara ambaye anadaiwa kunasa India kwa kudaiwa shilingi milioni 20 na madeni ya nyumba baada ya kuoverstay nchini India. Nini safari yake imebeba? Tusubiri tuzungumze naye tuweze kujua kilichopo kutoka India. Nyuma ya kamera ni ndugu yetu kabisa Rafaeli. Kama nilivyokuambia kwamba tumekuja uwanja wa mtangazaji wa Global TV kipindi cha Mapito ambaye alipiga kambi nchini India kwa ajili ya kwenda kumfuata mwanadada aitwaye Sara na amewasili. Zari, pole kwanza kwa safari.
Asante sana. Kwanza mmeni surprise. Mimi sikutegemea kuwaona airport. Hii ni wewe Kagabi? Ni wewe?
Kabisa.
Haya, nimefurahi kuwaona.
Kwanza nataka tufahamu safari yako imekuwaje kwenda, lakini mpaka sasa hivi umebarikiwa tena kurudi, na tulijua kwamba unakuja bega kwa bega pamoja na Sara. Nini kimetokea?
Sawa, niseme asante kwa mdhamini wangu ambaye yeye ndo amenisafirisha kunipeleka India, ambaye anaitwa Mr. Balia. Kampuni yake inaitwa Beko Company Limited, inashughulika na masuala ya gold mining na contractors. Iko pale Diplomat House, Posta. Sasa safari yangu ilianza hivi. Nilivyofanya interview na Mheshimiwa Balozi Anisa Mbega, balozi wa Tanzania nchini India. Pale kwenye comment alikuja Mr. Balia akacomment kwamba anataka kuchangia shilingi milioni 3 ili aweze kumsaidia Sara kurudi Tanzania. Kwa akaelekeza direction ya kufika ofisini kwake. Nilivyotoka na baada ya kuona hiyo message la Mrisho, nikamwambia mimi kesho yake kwamba nitaenda kwa ajili ya kuhakiki kama ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo baada ya kufika pale ofisini kwa Mr. Balia, katika mazungumzo nikajaribu kumshawishi kwamba mimi nimeshawahi kufanya content nyingi sana za wadada wa India, ikiwemo ya Magdalena. Magdalena aliumwa, tukachangisha pesa pale kwenye kipindi, mamake alikuja na baba yake, baadaye Mwenyezi Mungu akamchukua, tukachangisha pesa tukamzika kule Bangalore, alisimamia Hashim. Na complications za Magdalena ilikuwa kwamba pale hospitali walikuwa hawawezi kumruhusu kumtoa kumhamisha hospitali nyingine mpaka familia ifike. Kwa hiyo ilibidi tumuombe kaka mmoja anaitwa Hashim Buda, yeye ni daktari pale India, akatusaidia kwenda kuhakiki na baadaye Magdalena akafikwa na umauti. Kwa sasa baada ya kufanya discussion hizo na Mr. Balia, nikamwambia mimi nilikuwa sitamani kusaidia tena wasichana wanaoenda India, kwa sababu unapokuwa una introduce matatizo yao watu wanapokea tofauti na mimi najisikia vibaya. Kwa hiyo nikamconvince, nikamwambia mimi nilikuwa natamani kwenda, unipe fursa ili hata tunapokaa kwenye kipindi nikazungumzia India basi nizungumze nikiwa naifahamu. Basi baada ya hapo mimi nikarudi kwa viongozi wangu nikawaeleza, ikiwemo bosi wetu Abdalla Mrisho ambaye ndio yupo karibu sana na sisi wafanyakazi. Nikamwambia baba, hivi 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 hivi, lakini kabla sijaenda kwa Mr. Balia, mimi na GM, wewe mwenyewe Gabi unafahamu, GM ni bosi wetu ambaye yuko karibu sana na sisi. Alikuwa ana wish siku moja mimi nifike India. Kwa hiyo hata nilivyoenda kumapproach Mr. Balia alivyokubali, GM alifurahi sana. Akaniambia sasa kwa tunafanyaje? Nikamwambia ameniambia kwamba niende nikafuatilie visa, tiketi zipo. Kwa hiyo baada ya kufuatilia visa nikapata tiketi. Safari yangu sasa ndio ikaanza sasa kwa ajili ya kwenda kumfuatilia Sara, yule mama ambaye amepata changamoto nchini India na ana watoto watatu, mume wake amemtelekeza na amehifadhiwa pale ubalozini. Kwa hiyo nikaanza safari yangu, Mwenyezi Mungu alinitangulia. Niliondoka siku niliondoka, nilianza safari saa 6 asubuhi, nikafika India kama 7:30 usiku. Kwa hiyo sikufanikiwa kwenda kumuona Sara kwa siku hiyo hiyo. Siku ya kesho yake nikawasiliana na Mheshimiwa Balozi Anisa Mbega, nikamwambia mimi tayari niko India, lakini pamoja na hivyo alikuwa akiifahamu safari yangu. Nikamwambia nakuja kesho, naomba kuonana na wewe. Akanipa appointment ya saa 9, nikafanikiwa kufika pale ubalozini Delhi. Kwa baada ya kufika pale ubalozini nikapata nafasi ya kuonana na mheshimiwa, Akanikaribisha pamoja na mastafu wake, tukaanza kulidiscuss sasa swala la Sarah, anarudije Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Balozi, alinipa ushirikiano mzuri sana pamoja na mastafu wake, na kuna kaka pale ubalozini, yeye anadili na madada poa wa India. Kwa hiyo naye pia alitoa ushirikiano mzuri sana, tukadiscuss swala la Sarah. Processes zikaanza. Mwanzo zilikuwa kama processes zina delay, ilikuwa ieleweki Sarah kama atafanikiwa kurudi au arudi. Kulikuwa kuna ushirikiano mdogo sana kati ya Sarah na ubalozi ili kuweza kukamilisha zile document. Sarah alikuwa hatoi ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo baada ya mimi kufika pale tukaongea naye, tukamwambia bila kuengage na ubalozi huwezi kutoka India. Ubalozi ndio pekee unaweza kukupa permit ya wewe kuweza kutoka India na kurudi Tanzania. Kwa hiyo ubalozi na serikali ya India haina kona kona kama unavyofikiria. Kwa hiyo baada ya hapo Sarah alikuja akaelewa, alivyoelewa akatoa ushirikiano mkubwa sana. Na mpaka jana mimi nilivyokuwa nimeenda kumwaga Sarah, nilionana pia na Mheshimiwa Balozi. Tukakuta kwamba Sarah sasa hivi kati ya siku mbili hizi ataitwa kule EFFRO. Kule India kuna, yani uki overstay ni tofauti na kwamba yani ukiwa ume overstay kule, si ume overstay kwenye nchi za watu. Yani sio jambo ambalo utaenda kuomba hiyo exit kwa siku moja ukajibiwa siku hiyo hiyo na ukalipa siku hiyo hiyo. Hapana. Ukienda kuomba hiyo exit EFFRO wanakuchunguza kwanza. Yani wewe ambaye unaombiwa exit ya kuweza kutoka India uweze kulipa hiyo overstay, labda ulishai kupitia criminal issue, labda una changamoto gani ambayo imekufanya umedelay, ndo baadaye wanakuja wanakupa hiyo exit. Kwa hiyo Mungu akijalia, kati ya siku mbili hizi, Jumatatu, Jumanne hadi Jumatano, Sarah atakuwa tayari ameshaitwa EFFRO. Kwa hiyo EFFRO wakishathibitisha na kumchunguza Sarah kwamba hana changamoto yoyote, watatoa kibali cha kuweza kulipa exit na Sarah aweze kurudi Tanzania. Kwa hiyo leo sijarudi na Sarah kwa sababu mimi nimerudi kwenye majukumu yangu. Sarah atarudi kati ya Jumaa mpaka Jumatatu ya wiki ijayo, Sarah anaweza akawa amerudi hapa nchini Tanzania. Wakati nikiwa pale ubalozi nimeenda kumuona Mheshimiwa Anisa Mbega, nilikuta mabinti wengine kama 7 ambao nao wamekwama India, wame overstay na wanasaidiwa na ubalozi. Kuna mama mmoja ana umri wa miaka 45, yeye alishawishiwa kwenda kufanya kazi za saluni nchini India. Lakini baadaye akaambiwa hapa India ukiletwa hufanyi saluni tu, ni lazima pia nawe ukafanya hizi biashara ambazo hazihitajiki na hata Mwenyezi Mungu pia haisapoti, hata serikali pia haisapoti. Kwa hiyo niliwakuta mabinti pale, nimekuta pamoja na huyo mama ambao wote wanasimamiwa na ubalozi na interview zao zipo, zitapanda Global TV. Kitu ambacho natamani nizungumze, maana nimeongea muda mrefu kaka Gabi, India sio mbaya. India nzuri kama utaenda utafata taratibu na sheria za India bila kuvunja shuruti au kuvunja sheria. Wapo wanafunzi wanasoma na wanasimamiwa vizuri na wanafanya vizuri chuoni. Lakini kitu ambacho nimekiona mimi katika pitapita zangu na research zangu, nimegundua mabinti wengi ambao wako India, ambao wao ndio wamepelekwa kwa ajili ya hizi biashara ambazo hata serikali haisapoti, ni wengi wana umri wa miaka 17, 18 mpaka 25. Ukikuta mtu mzima ujue wewe alipelekwa zamani na ame overstay. Kwa hiyo kikubwa ni mzazi, usikubali kushawishika kumruhusu binti yako akasafiri kwenda India kwa ajili ya kutafuta maisha. Mabinti wengi India wapo magerezani, mabinti wengi India wameuawa, mabinti wengi India wamechinjwa, mabinti wengi India wanapitia changamoto kubwa sana. Na itoshe tu kusema kwamba nimefanikiwa kuonana na mabinti wengi wanaomba kurudishwa nchini Tanzania. Lakini hili jambo nililiwakilisha kwa Mheshimiwa Anisa Mbega, alisema walijitahidi kwa mwaka juzi, mwaka jana ikatolewa ndege ya bure waweze kurudi, walipata exit. Hawakulipa exit lakini walilipa ticket ili waweze kurudi Tanzania. Walijitokeza wachache. Na akaniambia mchakato huu sio mchakato wa yeye peke yake ndo anaweza kuufanya, ni mchakato ambao una process sana. Kwa hiyo kwa wale ambao bado mpo Tanzania hamjafika India, mna uwezo wa kuacha au kuacha tamaa ya kufikiria kwenda India kama uendi kusoma kwa mawazo ya kwenda kufanya hiyo biashara ambayo wengi wao wanaenda kufanya. Inapofika swala la mamadam, kwa research yangu ambayo nimeifanya, Mamadamu wako Tanzania, wapo na India. Mamadam ni wale maagent ambao walishawahi kuishi India na wakaamua kurudi Tanzania. Wao wanachofanya ni wanaenda kwenye vijijini, wanaenda kwenye kaya za mabinti za kijijini, wanashawishi kwamba wakienda India watatoboa kimaisha. Wakishafika hapa wanasafiri wanaenda India, wanapata changamoto. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba sisi wazazi, ukiamua kuwa mlinzi wa binti yako, unaweza ukamlinda na asisafiri. Lakini pia elimu kwa mataasisi ambao yanaweza, wanaharakati ambao wanaweza kuzungumza hasa ili kupaza sauti kwa jamii, hawa mabinti wasio wanapata haya mawazo ya kusafiri kwenda katika nchi za watu kwa kutafuta maisha. Kwa mwisho naweza kumalizia kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiongeza fursa katika nchi yetu hii ya Tanzania yenye amani na utulivu na upendo mara kwa mara. Hata juzi uliona kwenye mkutano aliongeza ajira kwa vijana na pale TRA. Kwa hiyo unakuta kwamba hapa Tanzania fursa zipo za kufanya kazi na binti ukaweza kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo ndoto ya kusafiri kwenda sehemu ambayo utaenda kupata matatizo ikuondoke wewe binti na mama ambaye upo unamuwazia binti yako kumsafirisha kumpeleka nchi za nje kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yanaenda kuiaibisha nchi, na kuomba mkataze mara moja. Nilipata bahati ya kushiriki mkutano, nilipata mwaliko katika chuo kimoja kinaitwa Limti, kipo Punjabi. Hicho chuo baada ya kutoka hapo ndo nikafahamu kwamba kumbe kile chuo ndio chuo ambacho alikuwa anasoma Leila, yule ambaye namfanyaga interview mara kwa mara, daktari wetu ambaye yuko kitandani. Walinieleza kwamba wao namna wanavyopokea wanafunzi, wanavyowalinda na kuwafanya wawe bora katika chuo chao. Kwa hiyo nafasi, fursa ambazo zinapatikana za scholarship za kwenda nje zipo. Wazazi mzichangamkie, mkapeleka watoto wenu ili wasome, lakini pia wazazi muwe walinzi namba moja kwa watoto wenu. Mimi naomba niishi hapo. Au
Na swali langu la kichokozi tu, na baada ya kufika India na ukaangalia umetuambia changamoto ambazo wanapitia baadhi ya wadada ambao wako India wa Kitanzania, lakini kuna wadada wengine ambao labda wapo ambao wamefanikiwa wakiwa nchini India.
Hapana. India ni kama wenyewe wanakwambia. Jana nilikuwa naongea na Sara na huyo Janet ananiambia India ni kama yani wadada wengi walioenda India ni kama wanalaana. Sijui nitakuwa nimekosea au nimepatia Kiswahili kizuri. Ukiangalia hata hao mamadamu ambao tunawazungumza hapa, kakaangu Gabi, sidhani hata kama hata kuna mmoja wao hata ana nyumba hapa Tanzania kajenga labda kifahari, wanakaa familia yao. Wao wenyewe wamekuwa ni maspenda, wanapata hizo pesa, wanakuwa wanajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, wamekuwa nao wakitumiwa kuuza madawa ya kulevya. Wenyewe wasichana wa Kitanzania wanaitwa kule ni cheap, au wenzetu wa Afrika wenzetu kutoka Nigeria, akimtongoza mwanamke wa Kitanzania ndio anaona kashapata bulldozer la kumtumikishia kuuza madawa ya kulevya. Wasichana wengi wa Kitanzania wako jela Gabi, wanateseka. Kuna binti moja story yake, kama uliona, kuna binti hapa mwanafunzi nimeshuka naye akaniambia anamjua huyo binti, alipelekwa na wazazi wake kusoma India. Alipofika kule akaanza mahusiano na Msierra Leone. Alivyoanza mahusiano na Msierra Leone, yule mwanaume kumbe ni anauza madawa kulevya, akawa anaishi naye nyumbani kwake. Siku polisi wanafika pale, walivyosearch nyumba, yule binti alikuwa ndio yuko ndani, yule Msierra Leone ameenda kwenye heka heka zake. Ukiwa unaishi nchi za nje, hauwezi kupanga nyumba bila kuwa na passport. Kwa hata ile nyumba ambayo imepangwa pale ilikuwa ina passport ya yule binti ambaye ndo ana mahusiano na huyo Msierra Leone. Kwa hiyo ninavyokuambia hapa sasa hivi huyu binti ambaye mzazi wake kama sijui aliuza ng'ombe au alikopa akampeleka India kusoma, huyu binti tunavyozungumza hapa yupo gerezani. Huyu binti tunayemzungumza hapa yupo gerezani kwa sasa hivi.
Bana, kuna mambo mengi sana ya kusikiliza. Unatakiwa ukumbatie Global TV, kwa maana ukumbatie kipindi cha Mapito uweze kufahamu mambo mengi kutoka nchini India. Huyu ni Zali Adam, wanamuita Zali Tabia Njaa, wengine wanamuita Zali Bebe, wengine wanamuita Zari Mapito, akiwa ametoka nchini India. Tumekuja kumpokea hapa, tumefanya kama surprise kwenye uwanja wa ndege.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima.
Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.